Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu mbele kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja studio ambazo tunaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au taifa Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumshushia kichambo bana dada Gigy Money. Hii ni baada ya Gigy Money bana siku ya jana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania, asikia Gigy Money akizungumza kusema kwamba miongoni mwa wasanii wa kiume ambao amekuwa akiwachukia hapa nchini Tanzania ni bwana mkubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi. Sasa hii kauli ambayo alizungumza mwanadada Gigy Money iliwacha midomo wazi baadhi ya mashabiki kutamani kufahamu kwamba nini ambacho Diamond amemfanyia mwanadada Gigy Money, kwa sababu sio mara ya kwanza Gigy Money mara kadhaa amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba ampendi Diamond, mara anamchukia Diamond, mara Diamond ana sifa, mara Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao kiukweli ukiwa naye karibu anataka ufuate kile ambacho yeye amekuwa akikitaka. Kwa hiyo mambo mengi sana ambayo Gigy Money amekuwa akiyazungumza kama vile kumchukia hivi bwana mkubwa Diamond, mashabiki kutamani kufahamu kwamba kuna nini ambacho Diamond alimfanyia mwanadada Gigy Money kwa hiki ambacho amekuwa akikizungumza mara kadhaa kwa mitandao ya kijamii. Wengi walikuwa wakifahamu ya kwamba kipindi fulani hivi mwanadada Gigy Money alikuwa karibu sana bwana mkubwa Diamond, na zile kapeti zilikuwa zinaeleza kwamba baadaye tukaja tukaona kwamba Gigy Money aliondoka kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond kutokana na mwanadada Zuchu, kwa kwamba Zuchu alikuwa akimind kumuona mwanadada Gigy Money akiwa karibu na bwana mkubwa Diamond kwa madai ya kwamba alikuwa akitoka naye kimahusiano. Ndio hiko ambacho baadhi ya mashabiki wamekuwa wakikitambua kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend. Kwa hiyo huenda ikawa labda kitendo cha mwanadada Zuchu kumuondoa mwanadada Gigy Money kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond huenda ndio imepelekea kusababisha bana Gigy Money kumchukia mzee mzima Diamond, lakini pia kumchukia na mwanadada Zuchu, kwa sababu sio Diamond peke yake, hata mwanadada Zuchu Gigy Money amekuwa akimzungumzia vibaya sana kutoka jamii, na hata juzi kati alisema ya kwamba Zuchu amekuwa akitumika na bwana mkubwa Diamond kimaslahi tu, kwa maana kwamba hakuna mapenzi yanayoendelea baina ya Zuchu na Diamond, lakini Zuchu kitu hiko amekuwa afahamu, anahisi kwamba Diamond anampenda, lakini tosha tu kusema kwamba Diamond hampendi Zuchu, ila amekuwa akimtumia tu kimaslahi. Ni kauli ambayo pia alizungumza mwanadada Gigy Money. Yote haya kuonekana tu ya kwamba venye ambavyo ampendi bwana mkubwa Diamond, lakini pia ampendi mwanadada Zuchu kwa hiki ambacho mashabiki wamekihisi kusema kwamba labda Zuchu baada ya kumuondoa mwanadada Gigy Money kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond ndio ameamua kuzungumza haya, lengo na nia kumchafua tu mzee mzima Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi. Lakini nikumbushe tu kwamba kipindi fulani hivi hata mama yake na Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, alimshushia kichambo mwanadada Gigy Money kwa kumwambia kwamba hebu naomba uniachie mwanangu, kama mlishamalizana kila mtu aishi maisha yake, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao hivi sasa wamekuwa wakifuatiliwa na watu wengi, lakini pia Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao brand yake hivi sasa ni kubwa. Kwa hiyo kitendo cha yeye kumzungumzia vibaya kwa mtoto jamii kiukweli unakuwa unashusha brand yake. Sasa hebu simama kumzungumzia mtoto wangu kwa mambo ambayo kiukweli kama vile hayana maana yoyote. Ni kauli ambayo pia alizungumza mamake na Diamond kama vile kumtahadharisha hivi mwanadada Gigy Money akae mbali na mtoto wake Diamond, lakini Gigy Money bado kama vile haelewi hivi, na ndio maana siku ya jana tuliona Gigy Money akizungumza kumchana makavu bwana mkubwa Diamond, lakini pia kama vile kumshushia kichambo hivi kwa kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao kiukweli mpaka ataingia kaburini hata kuja kuwapenda. Sasa baada ya kauli ambayo amezungumza kwenye hii interview mwanadada Gigy Money, tumeona mwanadada Mange Kimambi bana siku ya jana hiyo hiyo kupitia ukurasa wake wa Twitter aliamua kumchana makavu mwanadada Gigy Money na kutoboa siri ambayo watu wengi wamekuwa waifahamu kusema kwamba chanzo kikubwa ambacho kinapelekea kusababisha Gigy Money bana kumchukia Diamond ni kwamba kuna siku Diamond alimlewesha mwanadada Gigy Money bila yeye mwenyewe kutarajia, na alichomfanyia kiukweli ndio kitu ambacho kinapelekea kusababisha Gigy Money mpaka hivi sasa kumchukia bwana mkubwa Diamond. Inaelezwa kwamba kumbe bana Diamond alimnywesha pombe mwanadada Gigy Money, na baadaye tukaona kwamba Diamond alimla tigo mwanadada Gigy Money bila yeye kufahamu. Sasa baadaye alipokuja kushtuka, pombe zilipokuja kuisha, imekuja kuonekana kwamba tayari alishaliwa na bwana mkubwa Diamond, na ndio hiko ambacho kinapelekea au kusababisha bwana mwanadada Gigy Money kumchukia Diamond leo kesho, na alihisi kwamba labda Diamond atamuoa bwana, lakini baadaye tukaja kuona kwamba Diamond akaja kuwa na mahusiano na Zuchu, na ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikimuumiza mwanadada Gigy Money leo kesho. Ndio maana mara kadhaa alikuwa akizungumza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao amekuwa akipenda sana masuala ya tigo. Ni kauli ambayo pia alizungumza mwanadada Gigy Money kipindi fulani juu hiki ambacho alikizungumza pia mwanadada Mange Kimambi, kudhihirisha kwamba kinachopelekea kusababisha Gigy Money bana kumchukia bwana mkubwa Diamond ni hayo masuala ya tigo ambayo aliyazungumza mwanadada Mange Kimambi, na kusema kwamba kumbe bana Gigy Money alileweshwa pombe na bwana mkubwa Diamond, baadaye akaja akaingiliwa kwa masuala hayo ya tigo ambayo ameyazungumza mwanadada Mange Kimambi. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kutoka jamii na baadhi ya mashabiki kama vile kuamini vijui hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba huenda ikawa labda ni kweli bwana, kwa sababu kipindi fulani tulikuwa tukimuona mwanadada Gigy Money bana akiwa karibu sana bwana mkubwa Diamond, huenda ikawa labda ni kweli amefanyiwa haya, kwa sababu Diamond ni miongoni Wasanii ambao kiukweli huwa wanadharau sana wakiwa na wanawake kutokana na pesa, lakini pia umaarufu alionao. Kwa hiyo Gigy Money kipindi kile itoshe tu kusema kwamba maisha yake yalikuwa magumu na alikuwa akimtegemea sana bwana mkubwa Diamond, na ndio maana Diamond ameamua kufanya hayo, na ndio maana Gigy Money mpaka hivi sasa amekuwa akimchukia bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kauli ambayo kiukweli imekuwa ikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya yeye mwenyewe Gigy Money kuzungumza hiyo kauli kusema kwamba hata iweje hataweza kumpenda Diamond mpaka ataingia kaburini bana. Sasa wewe mpenzi Fatbo Media, unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza madada Gigy Money kumchana makavu Diamond kusema kwamba ampendi mpaka pale ambapo atakapoingia kaburini, na kile ambacho ametoboa siri mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba sababu kubwa ambayo inapelekea au kusababisha bwana mwanadada Gigy Money kumchukia Diamond ni masuala ya Tigo, kwa maana kwamba kuna kipindi ambacho Diamond alimlowesha mwanadada Gigy Money na kumuingilia katika masuala hayo ya Tigo. Nadhani kwamba hii kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi ni kauli ya kweli au kutengeneza tu mazingira ya kumchafua mwanadada hapa namzungumzia Gigy Money juu hiki ambacho nimekizungumza. Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu hiki ambacho nimesogezea, nini ambacho unakiamini juu ya kile ambacho nimezungumza mwanadada Mange Kimambi kumhusu Gigy Money na bwana mkubwa Diamond. Baada ya kudrop ya comment hapo chini kwenye comment section, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile kale ambapo kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno ndiko subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.